Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-azizi al-majid, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Waqala aidan ala sha'ni habibihi al-Mustafa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wallahi nina furaha kubwa ndugu zangu wapenzi, na furaha hii ni kupata taimu hii kuizungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, khasatan katika zama kama hizi, katika asrina hadha ahlu zaman, zama za mughafala, watu ambao leo yakini na imani imetupungua sana. Sasa tunapopata taufiki ya kuizungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, kwa nini tusimshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo nitazungumzia vitu ambavyo vitatuopoa, vitu ambavyo vitatusaidia sana, na hivi vitu naomba tuvifanye hasatan hii Ramadhani kabla haijaisha. Na Ramadhani kadri inavyozidi kusonga ndo rehma za Mwenyezi Mungu zinazidi kukolea. Hivi vitu hivi insha Allah, nami ikibidi nikitoka tu hapa studio kwangu hapa, nikiachana na hawa mabwana kamera, nikaanze kuingia katika zoezi. Na hili zoezi ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama, ni sala la kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, lakini pamoja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaje adhkar sabah wal masaa na tutaje duau maathurati. Miongoni mwa vitu ambavyo vinakomboa maisha, vinasaidia maisha ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha, hakika isiokuwa na shaka yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa malaikatahu, pamoja na malaikaze, yusalluna fi'lun yufidu istimrari, wanamsalia mtume mpaka kiyama. Ikaja habari, ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, sallu alaihi wasallimu taslima, msalieni na mumtakie sala na salamu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibnul Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi mkuu wa Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema as-salatu ala nabii, sala ya Mungu kwa mtume sallallahu alaihi wasallama ni maghfiratihi wa rahmatihi, ni ule msamaha anaomiminia pamoja na rehema zake. Ama sala ya malaika kwa mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumwombea dua. Ama sala yetu sisi ni kule kumsifu pamoja na kumtakia rehma. Sala ya mtume ni jambo kubwa sana, na hii sala ya mtume imewapandisha watu wengi daraja. Si daraja tu, imefungua maisha ya watu kadha wa kadhaa. Naomba nitaje visa viwili tu, alafu baada ya hapo nishajihishe hili jambo hili. Mwanawachuoni mmoja anaitwa Sheikh Jazuli katika nchi ya Masri alikithirisha sana kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kuwa alipita pahala akahitaji maji ya kutawadha akashindwa, akatokea binti mmoja ambaye ni habari ndefu, alitema mate yake tu yale maji kwa makarama, yule binti akapanda juu, akamuuliza bimanilti hadhihi almartaba, umepata wapi daraja kama hii? Akasema niltu bikathrati salati ala Muhammad, kwa sababu ya kumsalia mtume. Lakini ukiacha vyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ubay bin Kaab, Ukikithirisha mimi kunitakia rehma, kunisalia, na Mwenyezi Mungu naye atakukidhia mahitaji yako. Kwa hiyo sala ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake ni sala ambayo inaondosha ghumum, inaondosha matatizo, inaleta rehma, inaleta ujira mkubwa, na hii ni amali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hata na yeye mwenyewe anaifanya. Sasa kwa sababu amehimiza Allah tumsalie Mtume, ndani yake kuna kheri. Wenzetu waliotangulia kwa faida yetu walimuuliza Mtume, kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, tukusalieje? Sakata hunainatan, akanyamaza kinyamazo fulani, kisha akasema mniswalie hivi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii ndo original, hii inaitwa as-salatu Ibrahimiyya. Hii sala tumsalie mara ngapi ili kusudi tuone kwamba tumetenda kheri sana ya kumsalia Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Sala hii inatakiwa ikithirishwe bila idadi, lakini idadi ya kuanzia kwa kikao kimoja, hembu msalie Mtume rehma na amani ziwe juu yake mara 1440 au mara 1575, fatara ajaban kathira, utaona futuhati, utaona maajabu mengi kabisa. Sala ya Mtume ni ibada, ukae kabisa umsalie Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Kuna baadhi ya adhkari ziko kama ifuatavyo. Adhkari ya kuanza nayo leo, tuanze na adhkari hii hapa. Adhkari inasema hivi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii adhkari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, natamani nifanye vitu kwa mukhtasar, lakini kila nikiingiaga mambo ya adhkari, wacha tu mnivumilie nifafanue vizuri, kwa sababu mimi napigiwa simu sana kwa wale wanaonipata katika mtandao wa internet, hasa hapa katika mambo ya adhkari na dua. Unajua watu wamekwama bwana, tuambiane ukweli, hata sisi au good example, mimi mwenyewe huwa naendesha shughuli zangu kwa dua, na sisi tumefundishwa shida ya chumvi mpaka kujenga jighorofa kama hili, tukimbilie katika amali saliha. Hata Allah amepromise, man amila amalan saliha, atakayefanya amali njema, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Kuna adhkari moja, hii adhkari Mwenyezi Mungu idha du'iya bihi, akiitwa kwayo ajaba, anaitikia. Wa idha suila bihi, akiombwa kwayo aata, anatoa. Yani adhkari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiitwa anaitikia, akiombwa anatoa. Na Allah walillahi khazainu samawati wal ardhi, ana kila kitu. Ndoa za watu zinatoka kwake, na Allah tu ndo mtoaji. Wa inishtamau, kama watu watakukusanyikia, ala an yanfauka bishaiin, wakunufaishe kwa chochote. Yani nchi nzima ya Tanzania haitoshi, dunia wallahi kutajirishe wewe hawawezi, ila kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Sasa hapa inaonekana la tasalanna bani adama hajatahu, usimuombeombe binadamu shida zako, mara nyingine utadhalilika. Wallahu dhul fadlil adhim, Mungu ndo mfadhili mkubwa. Mwenyezi Mungu ndo ajrun adhim, ndo mwajiri mkubwa zaidi. Kwa hiyo fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala, watu wakimbilie kwa Mwenyezi Mungu kwa mazito na mepesi. Taarafu ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shidda. Mtume anasema hivi, mtambue Mwenyezi Mungu hata ukiwa katika raha, atakujua wewe wakati wa shida. Kwa hiyo anayekimbiliwa ni Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu anasema hivi, sallallahu alaihi wasallam anasema, anachohofia huu umati wake sio kutohofia adadan wa udada, Uchache wetu na uchache wa vitu tunavyomiliki. Anasema tutamiliki vingi tu, lakini anatuogopea kitu kimoja tu basi. Anachotuhofia sisi Mtume, dhuful yaqin, udhaifu wa yaqini, kwamba sasa nafanya Mungu atanijibu. Huu ndo udhaifu wetu. Kwa hiyo ipo haja ikhwa, tujifunze yaqinun ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema bwana mmoja alimfuata shekhe mmoja darueshi fulani hivi. Baada ya kumfata akamwambia, shekhe, naomba unipe darsa la yaqini. Akamwambia sawa, ingia kwenye boti twende tukatembee. Wakaenda ndani ya maji kwenye mtumbwi. Alipofika pale akamnyakua yule bwana. Sawa eh? Alivyomnyakua yule bwana akamtupa, kumtupa kwenye maji, akaanza, shekhe nakufa, shekhe nisaidie, shekhe ambia we kufa tu. Shekhe akawa anamwacha mtu azama, shekhe nakufa, nakufa, shekhe ambia we kufa mpaka umalizike. Kisha baada hapo alipoona afa, Rabbi nisaidie, akamuokoa, akamwambia sasa hiyo ndio yakini, umeelewa vizuri? Hiyo ndio yakini hiyo. Umepiga kelele shekhe, sasa unaona umemuita Mungu na mimi nimepata hamu ya kuja kuokoa. Hiyo ndio darasa la yakini hili. Sasa watu imani bado. Sasa hizi imani tukizifanya pamoja na hizi adhkari tutapata faida. Sasa kwa mfano hii adhkari hii niloisema, hii ni adhkari ya Sayyidina Yunus. Sayyidina Yunus kwa kweli alipatwa na mashaka makubwa sana, lakini akataja uradi huu. Huu uradi huu Allah alimnusuru nao. Alisema maneno yanasema hivi, ni ataje taratibu ili mwenye kuandika aandike. Yanasema hivi, yapo katika Suratu Anbiya. Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Usiandike aya nzima, nisikilize tu, anzia hapa. La jamani, ndio maisha haya, wallahi ndio maisha haya. Namshukuru Allah kama sikosei huu mwaka 10 sijai kuiacha hii adhkari hata siku moja, alhamdulillah. Kwa sababu hii adhkar idadi yake uisome zaidi, lakini ukiisoma mara 110 tu Allah anakupa ulichokiomba ndani ya masaa 12. Tatizo tukiomba dua hatuandamishi, usikilizii ile dua. Hata vitu vikija unasahau kama ni ile dua. Lakini watu wengi choka mbaya, pa kukimbilia ndo humu humu. Ndio faida za kuisoma dini. Kwa hiyo hii adhkari inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii imethibiti ndani ya Qur'ani al-Karimu hii. Kwa hiyo hii adhkari hii, angalia kwanza matirio yake iliyotengenezwa nayo. Ni adhkari kubwa kwa sababu mwanzo wake ina neno la la ilaha illa Allahu, katikati yake ina subhanaka, mwisho wake ina ikraru, ina kukiri, kutubia. Kwa hiyo ni dhikri ambayo ina miujiza mikubwa. Vile Mtume alivyokuwa anaisisitiza sahaba waiombe, au masahaba ambao mambo yao ni kun fayakun, mujabu dawa, sijui saidi mujabu dawa. Mtume sallama amewasisitiza waombe, mpaka mmoja asema khasatan li Yunus wamda, ni specific kwa Yunus au wote, maana kauradi kazuri aka katatuokoa na mengi. Asema khasatan li Yunus, ni special kwake na ni amu kwa ajili yetu, hata sisi fursa ya kuitumia hii adhkari ipo. Hii adhkari Nabii Allah Yunus alivyomezwa na chewa, mwenyewe alikuwa anajua kesha kufa, alijua ashakufa, kumezwa unaona mchezo, lakini ndani ya lile tumbo la chewa akasikia sauti, viumbe vinamtaja Allah, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Bana, si watu tu, hata viumbe vingine vinamtaja Allah, vinamsabihi. Walakin antum la tafkahuna tasbihahum, Allah asema nyinyi hamjui wanasema nini katika tasbihi zao, lakini viumbe vingi vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasikia samaki wanamsabihi Allah kule, akasema kwani mimi sijafa? Ile kuamka asema nimemezwa bwana, sijafa. Asema ya Rabbi, nini hivyo? Asema hivi ni viumbe vinanisabihi mimi chini ya bahari huko.
Akasema wa ana abnaul bait, basi na mimi natengeneza historia ya peke yangu mpaka kiyama kinasimama. Mimi natengeneza msikiti katika chumbo la chewa. Akaanza kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mle kwenye lile tumbo alikuwa kubwa, alikuwa akirukuu na kusujudu na kumsabihi Allah. Basi Yunus alayhi wala nabiyina salatu wassalam alivyomdhukuru Allah kwa adhkari hii, kwa sababu tayari alishasemwa maneno si mazuri mara hii au zaidi ya mara tatu. Haya maneno unayaonaje? Wadhannun idhahaba mughadhiban. Malik anasema nun jamu yake ni nani? Nun ndo yule mdudu alomeza Yusuf. Alafu hapa kuna atfi hapa, idhahaba mughadhiban. Angalia haya maneno si mazuri eh? Alivyoondoka na hasira zake na kisirani chake, alafu maneno ya mbele fadhanna lan naqdira alayhi. Yani ukitafsiri ile kihunihuni, watu wengi hufasiri hivyo na si sawa. Alidhani hatutomweza. Hapa usitafsiri hivi. Ndio maana Mtume akatuwai asema wala tufadhiluni ala Yunusa innahu la minal mursalin, msinitukuze kuliko Yunus, mkasema ana khairum min Yunus. Kumbe Yunus hana maana bwana, kwa sababu kasemwa kwingi Sayyidina Yunus. Angalia maneno haya, nenda kule kwa sura zingine zile, juzu ya nini Mulku kule, anasema fasbir li hukmi rabbika, Muhammad nakuonya, subiri maamuzi ya Mola wako, wala takun kasahibil hut, usije ukawa kama yule Yunus. Haya yote si maneno mazuri. Nabii Allah Musa wakati anatoka Madian kuja Masri ilikuwa ni amri. Akatoka katika Jabali Turi Saina au Turi Sinin, ilikuwa ni amri, idhhaba kwa muthanna, yani wewe na kakako, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina. Hii ilikuwa ni amri. Akatoka Masri kuelekea Palestine, ilikuwa ni amri, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hizi zote ni amri. Nabii Allah Daudi kuja kupambana akina Jaluta, zote ni amri. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambia na Abubakar ni Siddiq, ya Rasulullah, nishaandaa wanyama tutoroke zetu, ile nyumba yake imezungukwa, ngamia wako huyu mweupe na kwangu huyu, tukimbie. Mtume akaambia sawa, lakini nasubiri amri kutoka kwa Allah. Akaja Jibril ambia inna lailatin lailatil hujum, sasa huu ni usiku wa mashambulizi, hayaanza kuondokeni, afu soma suratu Yasini. Ndo akasoma. Ilikuwa ni amri. Kosa la Sayyidina Yunus sio kuwaombea adhabu hawa, aliondoka bila ya amri. Umeelewa sawa? Aliondoka bila ya amri. Huo ndo ugomvi wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akapatwa na maswaibu. Allah mwenyewe sema fanada fi dhulumati, tukamwita katika viza chini ya bahari kweli kweli huku. Allah anasema anta turidu wa ana uridu, mimi nataka na wewe unataka, wala yakunu illa ma uridu, yako hayawi ila ninayoyataka mimi. Sasa kinatakiwa kipi? Fa in sallamta li al-amra fima uridu, ukisalim amri katika yale ninayoyataka mimi, kafaitu kama turidu, nitakutosha katika yale unayoyataka. Na watu wengi hawataki kusalim amri. Wa in sallamta li al-amra fima uridu, kama hutaki kusalim amri katika yale ninayoyataka mimi, ataabitu kama turidu, nitakusumbua, nitakutesa, nitakupa tabu katika yale unayoyataka. Wewe si unataka nyumba, si unataka mke, nitakudhiki. Sasa angalau baada ya dhiki na tabu na shida yatakuwa, anasema wala yakunu illa ma uridu, na hayatokuwa isipokuwa yatakuwa yale ninayoyataka mimi. Umeona maneno makali haya. Ndio maana sana Yunus wakati zimepigwa kura, zimetokea jina lake, watu wataka kumkwepesha, kila saa inamdondokea yeye, akatupwa kwenye kisima na akaja chewa. Angalia Allah alivyokuja yule samaki mkubwa akaambia, ya Hut, we chewa, koma koma, we chewa, innahu la Yunus, huyo anayekuja mzee Yunus, la takhdishu lahu lahman wala tuksir lahu azman laisa laka birizqik au laisa birizqik, usije ukampasua ngozi yake hata kidogo. Si tunataka tudili naye, kaona ujanja huyu, taka tudili naye tu basi, Wala usije ukavunja hata mfupa, usimtafune, mwache hivyo hivyo. Ukija katika suratu As-Safati, wa inna Yunusa lamina almursalin. Jamani, Yunus katika mitume, idha abaqa, ili pia sio jina zuri eh? Maana ya abaqa ni abiqun, yani abikun ni mtu kamkimbia mkubwa wake, kamkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hata yule nahodha alitangaza inna fi haujatina abidun abiqun, katika chombo chetu kuna mtu kakimbia tajiri yake, hana nidhamu. Si kwamba tunamsema Sayyidina Yunus ametuletea kheri nyingi, tunataka kutilia uzito maneno aloyasema, ili na sisi tuwe mutayaqinun an natayaqana anna wa'da Allahi haqqu, tuwe na yakini kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, walakin akthara nnasi la ya'lamun. Kwa mfano kama mimi Othman Michael nilikutwa na jambo hili, jambo wallahi, hata serikali hata watu nafikiri hii ishu si ya kibinadamu. Unajua kuna mambo yanaitwa kiilahia, yani hiyo ni ishu ya Mungu mwenyewe. Basi lilinikuta jambo la kunikuta, wallahi nilimsujudia Mwenyezi Mungu kharartu sajidan shakiran lillahi, nilimsujudu Mwenyezi Mungu na nilimwombea dua shekhe wangu ambaye alinipa fadhila ya adhkari hii. Nilipatwa na jambo zito hili, jambo hili kama miaka 4 iliyopita, nikaisoma hii adhkari. Baada ya kuisoma ilikuwa alfajiri, lile jambo saa 3 asubuhi limeisha. Yani siamini, maana hilo jambo hata leo ungekuwa ninalo. Kwa hiyo ndani ya hizi dhikri hizi ndo pale Allah asema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ama dhikri ni jambo kubwa sana. Ndio maana ili jambo la dhikri mpaka peponi alisimami hili, na watu hawatosikitika kuingia peponi, ila ule muda umepita kirama, hawakumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mkiutaka uwalii, tumdhukuruni Allah, hasa kipindi hiki cha Ramadhani hiki, na adhkari zina uzito wake. Sasa huyu bwana tuachane na historia yake kwa kifupi, pamoja na mitihani iliyomkuta kibinadamu kwa darsa kwetu sisi, alimezwa na samaki. Allah mwenyewe anasema katika suratu Swafati, asingemtaja Allah, asingekuwa minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, kiyama kingemkuta Yunus mpaka leo. Lakini alivyobuni huu uradi wake, mjanja naye huyu, alivyoubuni huu uradi, baadhi ya wanachuoni wasema alikaa 24 saa, ndani ya masaa 4, masaa 12 katemwa. Wengine wanasema ilikuwa siku 3, wengine wanasema zilikuwa siku 40. Lakini alitoka, si mchezo Sheikh. Umezwe na chatu au umezwe na samaki afu utemwe, hiyo shida ndogo hiyo, shida kubwa hii. Akamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yule tabiina mashuhuri anaitwa nani? Abul Yazid Bastami, maswali aliyoulizwa kanisani, aliulizwa ma huwa qabru alladhi sara li sahibihi, hebu tuambie kaburi lilotembea na mtu wake ndani. Asema sio kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim, ni yule huti alommeza Yunus. Sasa Sayyidina Yunus akaanza kuitaja hii adhkari akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka. Hii moja kwa moja ilipasua mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatoa amri chewa ampeleke Yunus alikotoka. Basi alitemwa na yule samaki. Sasa ikiwa ni shida kama hii ya mtu kutoka kwenye umauti, maana huu ni umauti kasoro, wewe vipi ushindwe kufunguliwa maisha yako bwana? Ushindwe kufutiwa madeni yako bwana? Ushindwe kupona mijini iliyokuandama katika mwili wako bwana? Uhasidi unaofanyiwa, ushindwe kupanda vipi cheo katika kazi zako bwana? Hujaiamulia hii. Na musimu wa kheri ndio huu ndani ya Ramadhani. Fanyeni hizi adhkari sana hizi, wallahi kutakuwa kuna kheri kubwa sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kujisikia fahari kwa hili. Kuna watu saa nyingine wananipigia simu mpaka nafurahi, nasema sijui ya Allah na mimi atanifanyia nini. Maanake mtu ananiambia shekhe, wallahi nakushukuru sana, yani jinsi hapa nilipo katika mambo yangu siamini kabisa. Kuna mtu mmoja aliniambia jana tu, akanambia shekhe, nikushukuru sana baada ya kunipa ile adhkari, mimi tokea nzaliwe sijawahi kuswali tarawehe. Ramadhani ikija hakuna anayeishiwa kama mimi. Mimi nadhukuru tonge tu maisha yangu, sina Mungu wa mchana wala usiku.
Lakini kwa mara ya kwanza mwaka jana kukutana na darsa yako hii ya adhkari na mke wangu, hivi sasa waswali na Ramadhani hii hatari. Namwambia mke wangu tukazane, Ramadhani ndio hii, zile adhkari, na naomba kitu, na naona kila kitu kinajipa tu. Ndio anasema watu wa peponi wanajijua. Alama ya kwamba wewe ni mpenzi wa Allah ni kutatua mambo yako kupitia amali. Kupitia amali. Na ukiona mambo yako yanafunguka akhera zaidi, ujue hii ni akhera imepumua tu kidogo. Kwa hiyo watu wafanye nyiradi, wataufukuza umaskini, wataufukuza magonjwa. Kwa hiyo adhkari ya mwanzo ya kuanza nayo, hebu isome ukiamka asubuhi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 110. Mimi niseme tu kitu kimoja, yani haya ninayoyasema binafsi ndo nadumu nayo na ndo ujanja wangu wallahi. Yani ukiona nimekerwa, kuna kitu kimenisawidisha, mimi ni kukimbilia tu litasbihi langu pahala kujificha, kuanza kumdhukuru Allah, napata amani. Au nikiona kuna jambo limekwama silielewi, nakimbilia hapo hapo, wallahi nakimbilia hapo hapo. Naam, angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu bana. Leo ni siku ya tatu, kuna jambo langu la kiserikali huko nalitaka mimi, na hilo jambo hilo kuna mtu mwingine kama alinihadaa. Nikasema kanihadaa huyu bwana huyu, basi nikasema anaenda kule leo, lakini kwanza nifanye hizi nyiradi zangu hizi nipate nusra. Nikafanya adhkari, nikafanya adhkari. Yuko bwana nje ananiambia, shekhe, tuachelewa. Nikamwambia wacha tuchelewe, ila hapa ndo tunawahi, ngoja kwanza rekebishe, tutengeneze mazingira. Basi wallahi nilivyomaliza nikaenda kule. Kufika kule yule mtu simu kabadilisha, haonekani tena. Yani nafika pale nakaa tahamaka, kaja pale pale mdomoni, alikosa amani sana. Ikabili lile jambo alishughulikie yeye, hadaa yake yote ikaisha, hakupata usingizi, alikosa amani. Imekuwaje tumekutana sehemu ambayo kama ya kushtakiwa ndo hapo sasa? Alishangaa. Yule mwingine akamtania akamwambia, shekhe, masharifu hawaongopewi. Nikamwambia mimi si lastu sharifu bwana, wala rasu laisa rasu sharifu, hichi si kichwa cha sharifu, mimi msambaa bwana, masharifu wako Maka huko, isipokuwa ni watu tunamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nusra unaziona wazi wazi kabisa, nusra unaziona. Kwa hiyo sasa ukiamka, anza kusoma hii mara 110 ndani ya hii Ramadhani, fanya ikibidi kila sala. Ukishafanya hii mara 110, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, elewa utakachokiomba ndani ya masaa 12 Allah atakupa, lakini hata isiwe ndani ya masaa hayo Allah atakupa. Lakini jengine utakuwa umefutiwa madhambi, kwa sababu ina delete madhambi pia, yajubu dhunub, ina clear madhambi, na hili ni jambo kubwa. Jambo la pili la kufanya, soma adhkari hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ipige mara 100. Ukisoma mara 100, kwanza unawekewa ulinzi na shetani siku nzima hiyo. Isome mara 100, itakuwa ni sadaka kubwa, utakuwa umepata hirsi kubwa sana. Utaepushwa na athari zote za kiibilisi kutwa nzima. Ina fadhila kubwa, lakini pia utafutiwa madhambi mengi kwa kuisoma hii. Hata yangekuwa madhambi yako ni usawa wa bahari. Kisha baada ya hapo soma adhkari nyingine mara 100, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Pia hii nayo atakayesoma mara 100, kwanza hufutiwa madhambi yake hata yangekuwa povu la bahari, lakini ni adhkari ambayo Allah anaipenda sana. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho Allah anakipenda ni kheri, lakini hiki ni chuma stili, ni mawe mazito yanajaza mzani wako wa kheri. Kisha ukishafanya adhkari hiyo, fanya sasa hii salatu ala nabii, soma hii salatu Ibrahimia. Usiniulize yani some hii yote Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mpaka mwisho mara sio mara 100, mara 1440 au mara 1575. Unajua hii ukiisoma kwanza, kama una vitu vibaya utatapika, utatoka jasho sana, lakini utaona riziki zitakuja kwa fujo. Yani kama ni kazi, si ulikuwa huitwi, utapigiwa simu mpaka utachangaa, nikafanye kazi ipi? Yani utaona maajabu.
Sasa wewe ukishaona maajabu ufikiri utaiona nyingi mwenyewe, hakuna atakayekuambia soma 2000, soma 3000. Nilimwona mzee mmoja kwenye mitandao ya kijamii TikTok, nilifurahi sana. Nikasema ile idea nitaiiba ya yule mzee. Kweli, yani wewe mwenyewe ukiona unasema hapa sisogei, mwanaume keshaingia kazini. Sasa mtu ananiambia shekhe, unakuta hii tasbihi tu 100, 200. Mtu anauliza shekhe, si unaweza ukafanya 10 afu baadaye ukaendelea tena? Wewe unamsalia mtume au unafanya adhkari unacheza. Mtu anajifungia wiki nzima pahala anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tufanye haya, tutaona kheri nyingi na uwali unapatikana humo humo. Kwa hiyo sala ya mtume tukhafifishe. Kama umeshindwa hiyo, fanya hii fupi fupi, hata nami naifanya na natija yake nimeiona. Ishu sikumtakia rehma mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kuna sala fupi utamtakia yeye na familia yake. Sema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Alafu usisome yani hata hakieleweki, unahesabu kumaliza. Yeye soma kwa yakini, waza matatizo yako, kuwa na tadabbur na tafakur na tawaju tama kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah atanirehemu. Kwa sababu ukimtakia rehema mtume mara moja, yeye anakutakia rehema mara 10. Yani maana yake ukimwombea dua mara moja, yeye anakuombea mara 10. Haya, ukimwombea mara 100,000, yeye atakuombea mara ngapi? Ina maana akikuombea mara hizo, dua ya mtume inakuwa makabuli. Lazima Mwenyezi Mungu atakufungulia subhanahu wa ta'ala. Na haya ni kheri. Mbali ya hivyo, tukithirishe pia as-sala. Sala zenyewe hizi niseme tu, kipimo cha mtu kwamba sala yake inakubalika ni mambo haya, mambo mawili. Ukiona mambo mawili yanakusumbua, bado hujasali ipasavyo. Inna salata tanha anil fakhshai wal munkar. Ikiwa unasali lakini bado una tamaa ya kufitini, kusengenya, kuzini, bado hujaswali vizuri. Kwa hiyo natija ya mwanzo, ukisali kisawasawa, hizi sala tano tu hizi zinatoa maisha. Ukisali sawasawa, kwanza utaona yale maovu, utakuwa unachukia maovu, unapenda kheri. Kwa hiyo ukisali, tulizana, chukua udhu vizuri kabisa. Jambo la pili, kipimo cha kukubalika sala, yarfau anka dhaika alaishi, ni kuondoshewa ugumu, ukali wa maisha. Yani ukiona bado wasali lakini afadhali ya jana, kuna alama kubwa sana wewe huswali sawasawa. Na watu wengi alhamdulillah, tunaingia msikitini hukosi jamaa, lakini tunasali ndivyo sivyo. Ili ndio tatizo, hasa wanaume tunakojoa kwa kusimama. Mtu ukinusa bukta yake ya ndani inanuka mikojo. Hii sala hakuna hii. Hivi wajua kwamba swala ukiswali vibaya ndo wajiongezea laana? Kwa sababu ukimaliza sala nayo huomba dua, dhayaka Allahu kama dhayi'atani, akunyongeshe Mungu, akufedheheshe kama ulivyomfedhehesha. Inafika mpaka mbinguni, inakunjwa kunjwa kwa tambara bovu, unapigwa nayo usoni. Angalia, unajiombea balaa. Sala si mchezo. Lakini ukisali taratibu, una haraka ya nini? Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, assalamu alaikum warahmatullahi. Taratibu, yani taratibu vizuri inavyopasa, hii sala itakuwa ina natija. Sala hii itakuwa ina tija. Lakini watu ndio hivyo, sala zenyewe hawapendi tena, wanataka sala fupi fupi kwa haraka haraka. Lakini niseme tu la kumalizia, hadithi tulizozisoma, Mtume anasema hivi, rehema za Allah, rehema zake Allah zinamwelekea mja kwa wingi ule muda anaposwali. Yani ukisikia maana ya rehema, yani kila kitu ni rehema, pepo ni rehema, vyakula tunavyokula ni rehema, maisha mazuri tunaoishi nayo ni rehema. Sasa ina maana vitu vizuri vinakuelekea kwa wingi ukiwa ndani ya sala. Yani ungekuwa unaona ungesema uendelee kukomaa ndani ya sala. Ndio maana haitakiwi mtu kupita mtu anayesali mbele, kwa sababu akipita mbele haharibu sala ya mtu, lakini anakatisha zile rehema. Yani mfano mimi namuomba msaada Shekhe Saimu hapa, nisaidie, alafu tunaongea maongezi yetu, wewe unapita katikati. Umeona? Na ndio maana mtu akiwa amesujudu mchanga ukawa umejaa hapa usoni hapa, aache. Imam Bukhari au Muslim asema afute tu mara moja, kwa sababu ule wenyewe ni rehma. Rehma zinazidi kumwelekea mja akiwa anasali. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya sala akizidi kukomaa hivi, pia vile vile inapendeza. Sasa kuna sala za maombi kama hizo, salatul haja. Una yako mengi, mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kipindi kama hiki, fanya sijida ndefu ndefu.
Niliona kwenye klipu moja ya TikTok nilivyopita, nikaona imamu anasali bismillahirrahmanirrahim, sijui karefusha sala, katokea mwingine humu kamkata kibao si cha kawaida, kwa sababu kaudhika sala, unaleta sala ndefu hii ya nini? Unaleta sala ndefu hii ya nini? Watu washachoka hivi sasa. Kwa hiyo niseme tu tusali kwa vizuri, tufanye adhkari kwa usawa sana, alafu wakati wa kuomba dua tuombe hivi ifuatavyo. Nyanyua mikono muombe Allah. Alafu dua yako isiwe alhamdulillah rabbil, yani haraka haraka. Dua ni ibada, yani yale yote ulioyafanya umejipendekeza kwa Allah. Sasa hapa tulia, alafu katika dua ipatikane daraja la ihsani. Ihsan ni ruknun wahid, nguzo yake ni moja tu, yani kumwabudu wa Allah kaannaka tarahu, kama unamuona. Na mimi ndo mara nyingi napenda kufanya hivyo, yani navuta ile hisia kama namuona, alafu unaongea sasa yako. Jifunze kuomba, sema Allahumma ad'uka kama amartani, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba kama ulivyoniamrisha mwenyewe nikuombe. Fastajib li kama wa'adtani, na kuomba unijibu kama ulivyoahidi. Mkumbushe innaka la tukhliful mi'ad, wallahi wewe huendi kinyume na ahadi zako. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila mawalii na manabii na wacha Mungu peke yao. Tena hapo lia, faman dhalladhi yarhamul mujrim, atarehemewa na nani mtenda madhambi kama mimi? Ya Rabbi, ikiwa unashindwa kunijibu dua zangu kwa sababu ya kathratu dhunubi, madhambi yangu ni mengi, basi msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyoyatenda ya Rabbi. Ikiwa ya arhamar rahimin umenikasirikia, basi rehema yako imeshinda hasira zako, yani una huruma kuliko hasira. Ya Rabbi, ninachokuomba umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako, tunakuomba we Mola wa wanyonge na wadhaifu. Ya Rabbi, nsinyanyuke katika sijida hii, au kama umekaa katika kikao hiki, kama nina deni ya Rabbi niondoshee, kama sina nyumba nipe nyumba ya Rabbi, kama sina mke sina familia nipe familia, kama sina kipando nipe ya Arhamar Rahimin. Muombe Mwenyezi Mungu kisawasawa kabisa. Lia katika maombi. Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Mash'aril Haram aliomba dua karibia masaa 4. Nyanyua mikono, utaona wenzio mbio mbio haraka haraka, ashamaliza kuswali mbio aenda kufungua duka lake la kanzu. We endelea kuomba dua, omba dua, tulia, utaona utakavyopiga hatua kuliko wao. Huu ni Uislamu wetu msafi, na haya ndio maamrisho tulioamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwapika masahaba hivyo, masahaba wakapika tabiina hivyo, tabiina wakapikana na tabi tabiina hivyo, tabi tabiina wakawapika wanawachuoni hivyo, na sisi wafuasi tupikane hivi hivi. Haya ndo maagizo ya Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa, nasi tumuombe na hakika atajibu, hasatan katika mwezi huu wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani, kumi lake la mwanzo, kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamimina rehema zake 70,000 kwa waja wake, anamimina rehema kwa waja 70,000 kila dakika moja, na kumi lengine maghfira kwa watu 70,000, na kumi jengine kuna itku au utaku, watu huachwa huru na moto watu 70,000. Sasa hivi sasa ni saumu ya 16. Kwa hiyo tumetoka kumi la mwanzo, tunasema kumi la nini? La mwanzo ni rehema, sio? Sasa hili hapa la maghfira sasa. Sawa eh? Hili hapa la maghfira, hapa ndo pa kujipendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehema atupe, atupe na msamaha na atukubali. Ukiomba ile yani Ramadhani ukiitumia kwa timing utawini maisha ya dunia na maisha ya akhera. Wallahi sina ya ziada zaidi ya haya kuyasisitiza, na jinsi nilivyoona faida yake mimi, hata nieleze vipi huwezi ukanielewa, ila nitakuambia anza kuthubutu, anza kufanya na usichoke, na tusichoke, na tuchoke huku tunafanya. Insha Allah one day yes, Mwenyezi Mungu atatufungulia. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.